Na tunawaomba wafanyabiashara wa Mbagala. Mbagala imeshakuwa kibiashara, na Mbagala kwa kukua kibiashara lazima muwe na umoja wenu. Wewe ukipata shida leo kwa uzito wako peke yako kulitatua ni ngumu. Tunaelewana jamani? Tulikwenda Temeke, walikuwa na shida, mwenyekiti wa Temeke, na walipambana na shida hii. Lakini tulikwenda jumuiya ya wafanyabiashara wote, mimi, katibu, sekretarieti yote, tulionana na mkuu wa mkoa, wakati huo alikuwa Amos Makalla. Shida ile ilitatuliwa kwa pamoja kwa sababu tuna nguvu na umoja. Leo hii wanafanya biashara vizuri. Sasa ukisikia kuja kwenye kikao cha wafanyabiashara, njoo usikilize, ulete kero, tuunganishe cheni ya pamoja. Nia yetu ni kumiliki uchumi wa nchi yetu sisi wenyewe wa Tanzania. Tuzalike matajiri wa Kitanzania, tuendeleze nchi yetu sisi wa Tanzania, na wafanyabiashara, mgeni rasmi, ndio matajiri wa nchi hii. Sisi ndio matajiri, sisi ndio matajiri, uongo eh? Sisi ndio matajiri, si ndio tunafanya biashara bana, si ndio tunalipa kodi? Sasa sisi tunatakiwa tutembee kifua mbele. Sasa wafanyabiashara kama wamachinga wana umoja, wanauza chini, sisi tunauza kwenye maduka, wengine hapa mna magodauni, wengine hapa mna viwanda. Kwa nini tusishirikiane pamoja? Ndio maana tuko hapa leo, hatujaja kwa bahati mbaya. Na nishukuru uongozi wa hapa, mwenyekiti nakushukuru sana, katibu wenu anafanya vizuri sana. Katibu yuko wapi? Katibu wenu, hebu simama kidogo wakuone, simama hapa. Mna katibu bora kabisa Mbagala ambaye sijawahi kumuona, mpigieni makofi kwa kuwapenda nyie, na mwenyekiti wake ndio amesababisha sisi tushuke hapa. Tunaelewana jamani? Jana ilikuwa Valentine bana, leo ilitakiwa tuwe nyumbani tunasuga, maana tulikuwa tuna enjoy jana usiku. Lakini kwa umuhimu wa wafanyabiashara wa Mbagala na kuimarisha jumuiya hii, tuko hapa na watumishi wa serikali wapo. Kwa hiyo tunaomba mtusikilize na muwe mnahudhuria vikao. Tunaye mkurugenzi yuko pale kwa niaba, ndio afisa biashara, si ndio? Simama tena wakuone, mpigeni makofi. Huyu ndio afisa biashara na ndio kaimu mkurugenzi, amemtuma kwa niaba yake. Kwa serikali ya wilaya iko hapa. Lakini tulikuwa kwenye kikao cha pamoja na kamishna wa kodi, na tulikuwa na tuzo ya kodi ya mkoa wa Dar es Salaam, ingawa sijawaona watu wa Mbagala wakipata tuzo. Sasa naomba mwaka kesho wapate tuzo ya kodi. Wafanyabiashara mpo? Tulikuwa nao pale Mlimani City siku ya Jumapili, ilikuwa Jumapili eh? Jumapili iliyopita alipata mmoja eh? Walipata watatu watu wa Mbagala. Hebu wapigie makofi wale waliopata tuzo. Na bahati nzuri mimi mwenyekiti wenu nilipata nafasi ya kusalimia na kuongea na pia kamishna wa kodi kikao cha kwanza kwa tuzo hizi walizozionyesha Mbagala. Tunaanzia Mbagala.
Na sisi kama jumuiya mkoa wa Dar es Salaam, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba hakuna mfanyabiashara anatakiwa kuonewa. Sisi tumejipanga kama viongozi wa mkoa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote mkoa wa Dar es Salaam wanatii zile sheria ambazo kimsingi haziwezi kuondosha mitaji. Na tunatambua katika mamlaka zetu wafanyabiashara wengi sana wanapenda kufanya biashara na kulipa kodi, lakini kuna sheria ambazo zinaleta ugumu wafanyabiashara kuweza kulipa kodi. Kuna sheria zingine endapo utaweza kufuata, tunajua kabisa mtaji wako unakwenda kuondoka, kama sheria ilivyo ya service levy. Najua inawatesa watu. Hii sheria inataka pesa zako kuwa sehemu ya kodi kabla hata ujala. Zinataka sheria ya service levy inahitaji ulipe, haitaki kutambua hata kama unakopa. Sheria ya service levy haitambui hata kama umepanga duka. Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kutokana na mashirikiano na serikali na moja kati ya 4R za Mheshimiwa Rais amesema watu walipe kodi halali, lakini unajua sheria zetu baadhi kulipa kodi halali inakuwa ngumu. Unaweza kulipa kodi kabla hujala alafu ikawa kodi halali. Na sisi jumuiya ya wafanyabiashara tunachokisema ni nini?
Haiwezekani.
Tunasema sheria hizi zirekebishwe ili kila mfanyabiashara alipe kodi pasipo kuonewa. Na hata kama unataka kujenga nchi, hii haiwezi kujengwa kwa kodi za kuiba.
Wala za kuonewa. Tunataka tuwe na kodi ambayo inalipika, sio mtu kukwepa kodi. Nchi hii sisi wafanyabiashara ambao tunalipa kodi tuko wachache, tuko karibia milioni 2 kama na laki 4. Sasa kwa kupitia umoja huu tutakuwa na platform ambazo tunataka viongozi wa serikali, hata Mamlaka Mapato Tanzania, wakija kwenye duka lako usikimbie.
Sasa hivi wafanyabiashara Temeke wanafanya biashara kwa amani, kuanzia Temeke yote mpaka Tandika. Wauza nguo walikuwa wanabughudhiwa, lakini tulijitahidi kwa kupambana, kwa kuelekezana, kila mtu afanye anachokiweza. Anapoona pamekwamika, basi aje kwenye uongozi, ateremke chini, atapata manufaa. Bila hivyo hatuwezi kwenda. Wafanyabiashara wa Mbagala, tunaomba Mbagala, kwa sababu viongozi wapo, watumieni. Huo ndio wito wangu. Wanaposhindwa watakuja kwetu. Huo ndio wito wangu. Nashukuru sana, naomba tusikize mkutano, na kama kuna maswali yoyote yale ambayo yanahusu masuala yetu ya biashara, basi jitahidini kuyazungumza yasikike, ili tuchukue kero kwa ajili ya kwenda kuzipambania. Asanteni.
Mimi niende kwenye pointi moja kwa moja. Nashukuru tuna meneja wetu hapa ambaye tupo naye muda mrefu sana Mbagala. Changamoto zetu baadhi anazijua kwa sababu baadhi ya hesabu zetu wengine ametufanyia yeye. Hizi changamoto zote tunazozungumza hapa kuhusiana na swala la TRA yeye anazijua. Ishu kubwa hasa sisi, mimi nafanya biashara ya nafaka. Ishu kubwa kwenye swala la nafaka ni manunuzi. Yaani changamoto kubwa ndio inatokea. Iwe kutatokea rushwa, lakini ishu kubwa ipo kwenye manunuzi. Hivi unanidai mimi risiti za manunuzi, mimi nimenunua maharage debe mbili kwa mkulima, anazitoa wapi hiyo risiti? Hii ni changamoto kubwa. Mimi nitaomba kabla ya yote hebu alielezee hilo. Mimi naamini yeye analijua hilo. Analifahamu vizuri hiyo changamoto anaijua. Naomba ielezee vizuri, naomba aichanganue ili kila mtu hapa aielewe. Watu wengi wana hesabu zao hapa na mwaka huu wengine wameshaitwa, wengine hawajaitwa. Nafikiri akitoa ufafanuzi hapa inaweza ikatusaidia. Jambo la pili ni swala la service levy. Kwa umoja huu wa wafanyabiashara, kwa vikao tulivyokaa nyuma na vingine na uhalisia tu ulivyo, service levy sheria yake haitekelezeki. Haitekelezeki.
Makofi.
Lakini hii changamoto inaendelea sisi kututesa. Tunaomba mwenyekiti wetu hapa wafanyabiashara tupate majibu leo ya hawa viongozi ambao wametumwa kutoka halmashauri. Nini hatima ya hii? Hii ndio imekuwa kero kubwa Mbagala hapa. Wanakuja kila siku maofisini na haitekelezeki. Tumeshaenda kwenye vikao kadhaa lakini imeshashindikana. Tunataka leo hapa majibu yapatikane. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Mwanaisha Daudi, mfanyabiashara wa nafaka.
Ndio.
Nina ofisi Tandika Double Cabin na nina ofisi shule ya msingi pale Rangi Tatu.
Ndio.
Kero yangu kubwa ni kuhusu swala la TRA. Huwa najitahidi sana kulipa kodi, ila sasa biashara yetu ya nafaka tunauza vitu kwa bei, sio niseme yani bei kubwa, yani mfano unauza karanga labda 4,000, lakini faida anaipata pale ni shilingi 50, lakini mauzo yanakuwa ni makubwa tofauti na faida anayopata. TRA wakatuambia tutafute wahasibu, nikatafuta mhasibu, mhasibu akawa ananifanyia zile hesabu, zinaenda tunapeleka hesabu TRA, nalipa kodi, lakini baadaye watu wa TRA wakasema kwamba hesabu zimekuja tofauti na mauzo, kwa hiyo kodi inatakiwa iongezeke. Ilikuwa mwaka jana. Kwa bahati mbaya nilikuwa naumwa nikashindwa kuhudhuria TRA, nikajua mhasibu analishughulikia hili swala, kumbe mhasibu naye hakulishughulikia. Nimekuja kupona, nimeenda TRA nimekuta nina deni la milioni 41, lakini uwezo wa kulipa deni hilo sina. Baadaye nikafuatilia TRA nikaambiwa kuna deni linalosoma sio milioni 41, ni milioni 5 laki 3 laki 4. Deni nikaambiwa linalosoma ni milioni 5,456,000. Je, unakubali kulilipa? Nikasema ndio nitalilipa. Nikaambiwa lipa kwanza milioni 1,500,000, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11. Nikalipa, nikapewa muda wa kulipa kila mwezi 989,000. Baada ya kuendelea nalipa, ina maana deni langu hili la milioni 5,456,000 nitafanikiwa kulimaliza tarehe 15 Machi. Ina maana kila mwezi nalipa 989,000. Hayo ni madeni niliyoambiwa ndio yanadaiwa. Lakini mwaka huu nenda TRA Ili nifanyiwe tena makadirio, naambiwa bado nadaiwa lile deni la milioni 40. Huyu mtu alikudanganya. Afisa aliyokuambia kwamba unadaiwa milioni 5,400,000 amekudanganya. Kwa hiyo naombeni msaada wenu. Na swala la pili ni service levy, pia linatusumbua sana kwenye biashara. Tulikaa na viongozi wetu wakatushauri tulipe 80,000, lakini nikalipa service levy 80,000, lakini bado alikuja mtu wa manispaa akasema hapana, unatakiwa ulipe 700,000 sijui na ngapi. Kwa hiyo tunahitaji msaada huo katika biashara zetu.
Asante mama, asante sana mama.